Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Disemba 16 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata na kuhabarika na taarifa zote ambazo zimeweza kujiri katika channel hii. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Raia Mwema, gazeti la Majira, gazeti la Wamachinga lipo, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Dira ya Mtanzania, gazeti la Spoti Extra pamoja na gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Raia Mwema, pasipo kulisahau gazeti la Jamvi la Habari. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la michezo pendwa hili, gazeti la Mwanaspoti ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Saido Ntibazonkiza na wachezaji wengine wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hapo jana ambako walicheza mchezo wa ligi kuu Tanzania bara katika raundi ya 9 na Kagera Sugar akaweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Na habari hii inaandika kazi imeanza, Benchika awapa raha mashabiki, Boko aweka rekodi mpya, Simba ilikiua Kagera Sugar. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika au linaonyesha msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambako wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kucheza mchezo hapo jana wamepanda nafasi mbili mara baada ya kuwa katika nafasi ya 5 na sasa hivi wapo nafasi ya 3 wakicheza michezo 9 wakishika nafasi ya 3 na kuvuna alama 22 katika hiyo michezo 9 ambayo wamekwisha kucheza, huku Dar es Salaam Young Africa wao wakicheza michezo 9 wakivuna alama 24 wakishika nafasi ya pili. Azam FC wao wakishika nafasi ya kwanza wakicheza michezo 12 wakivuna alama 28 katika hiyo michezo 12 ambayo wamekwisha kucheza. KMC wakishika nafasi ya 5 wakicheza michezo 13 na kuvuna alama 20 katika hiyo michezo 13 ambayo wamekwisha kucheza. Linaonesha gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti linaandika Wydad pressure haitimua kocha, Wydad pressure juu ya timua kocha. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kombe la Azam Sports Federation leo Jumamosi, Mbeya Kwanza kukipiga dhidi ya Bunda Kids majira ya saa 10 kamili za jioni ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika fundi mpya Yanga na mtihani mitatu, fundi mpya Yanga na mitihani mitatu, mwenyewe afunguka, Gamondi katwika weti mashabiki. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari ambayo inasema leo Jumamosi Yanga kukipiga dhidi ya Mtibwa Sugar majira saa 12:30 za jioni katika dimba la Azam Complex Chamazi, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Saka aingia anga za Messi na Ronaldo. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Saido Ntibazonkiza, na habari hii inaandika Simba arejea nafasi ya 3 ligi kuu Tanzania bara. Simba arejea nafasi ya 3 ligi kuu Tanzania bara ni baada ya ushindi jana dhidi ya Kagera Sugar. Maxima afunguka. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi sina pressure na timu yangu tupo tayari kwa Mtibwa Sugar, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Koplo aridhia kiwango cha Liverpool, ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Yanga Afrika yaanza usajili kwa kishindo, huku Gamondi amtamani Mayele aweze kurudi ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.
Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni goalkeeper wa kikosi cha Azam FC, lakini pia kuna habari picha zikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club na kuna habari picha ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Miguel Gamondi, na habari hii inaandika Simba Sport Club ya garagaza Kagera Sugar 3-0 uwanja wa Uhuru. Pigo kwa Azam FC, Hamada naye apelekwa Afrika Kusini kwa matibabu. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Young Africans yakabiliana na Mtibwa Sugar leo hii. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Papa John Raphael Bocco, na habari hii inaandika Simba Sport Club yatundika Kagera Sugar goli 3-0. Yanga Afrika ya na Mtibwa Sugar kukiwasha leo. Yanga Afrika na Mtibwa Sugar kukiwasha leo hii, huku kocha Miguel Gamondi afunguka kuhitaji huduma ya Fiston Kalala Mayele ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari mikononi mwangu sasa naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha au ikiwaonesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namuona John Raphael Bocco hapa, Jean Baleke, Mohamed Hussein na baadhi ya wachezaji wengine wakati wafungaji wa goli la tatu ambalo liliweza kufungwa na John Raphael Bocco. Na habari hii inaandika Simba Sport Club imerudi upya. Simba Sport Club imerudi upya. Benchika awape morale wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mo Salah awapasua kichwa wa Saudia. Katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. PSG kumvutia Casemiro. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Young Africans yafunguka kuanza usajili wa dirisha dogo. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira ya Mtanzania, kuna habari picha hapa ikimuonesha John Raphael Bocco, mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na mfungaji wa goli la tatu katika mchezo hapo jana dhidi ya Kagera Sugar, ambako Simba Sport Club liliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0 pale katika uwanja wa Uhuru. Na habari hii inaandika Simba yarejesha pira biriani, Simba yarejesha pira biriani, yaipiga Kagera Sugar goli 3-0 katika uwanja wa Uhuru. Yanga Afrika uso kwa uso na Mtibwa Sugar leo hii kutumiwa mechi hiyo kuweza kujinoa dhidi ya Medeama. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Dira ya Tanzania linaandika Yanga Afrika mambo fresh, waanza usajili wa nasa saini ya kiungo ambaye ni hatari hapa katika nchi ya Tanzania. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira ya Mtanzania mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Sadio Kanouté, mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba yazinduka ligi kuu Tanzania bara, Simba yazinduka ligi kuu Tanzania bara, yaichapa Mtibwa Sugar, yaichapa Kagera Sugar goli 3-0. Sadio Kanouté, Saido Ntibazonkiza pamoja na John Raphael Bocco wakiandikia mabao timu hiyo hapo jana katika mchezo ambao uliweza kuchezwa pale katika dimba la Uhuru. Na Basata ya mshushia rungu MD. Na habari nyingine inaandika Yanga Mtibwa za kamiana, Yanga Mtibwa za kamiana katika mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa leo majira saa 12:30 pale katika dimba la Azam Complex. TFF wakutana Iringa leo, TFF wakutana Iringa leo katika ukurasa 7 Ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni baadhi ya wanasiasa, lakini pia yupo waziri na yupo Tundu Lissu, na habari hii inaandika vigogo matumbo joto mashirika 20 yakiungwa kufutwa. Vigogo matumbo joto mashirika 20 yakiungwa kufutwa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bunduki iliyomuua Msuya ilivyosakwa katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chadema CCM wakiri upungufu wa shauri iondolewe bungeni. Chadema na CCM wakiri upungufu wa shauri iondolewe bungeni. Mswada wa sheria ya uchaguzi katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa ndio kiundani zaidi. Huu ndio mji mpya wa kitalii Zanzibar. Huu ndio mji mpya wa kitalii huko Zanzibar, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kitanzi cha kina Mdee na Chadema, hukumu ya Jaji Mkeli imeendelea kutafsiriwa tofauti huku kila upande ukitoa ukiona umeshinda. Hukumu ya Jaji Mkea imeendelea kutafsiriwa tofauti huku kila upande ukijiona umeshinda. Wanasheria wa nguli waeleza hatma ya pande zote mbili. Lissu aweka msisitizo katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dunia mpya kwa Fadina baada ya ukatili wa mumewe katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni rais wa Zanzibar na habari nyingine inaonyesha hapa, naona wale wabunge 19 wa Chadema akina Halima Mdee, na habari hii inaandika tafsiri kisheria ubunge akina Mdee batili. Tafsiri kisheria ubunge akina Mdee ni batili, ni kauli ya wanasheria wadau. Baadhi ya waamuzi wa mahakama Bongwazi atia neno katika ukurasa pili, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wanandoa waridhia wasimamishwa kwa tuhuma za dhuluma kiwanja. Wanandoa ardhi wasimamishwa kwa tuhuma dhuluma kiwanja. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maiti ya mtoto mchanga ya mponza mganga mkuu. Maiti ya mtoto mchanga ya mponza mganga mkuu. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba arejea nafasi ya 3 ligi kuu Tanzania bara, ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Huku operesheni uhamisho Ngorongoro kuendelea. Lungu la Samia lavunja taasisi mashirika 20, huku madereva wa bajaji wagoma madai ya kupinga kunyanyaswa. Jezi za Messi zauzwa kwa mamilioni ya pesa, ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sauti ya Wanyonge kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi ya wanasiasa, lakini pia habari hii inaandika uendeshaji mashirika ya umma, maelekezo ya Rais Samia yatekelezwa. Uendeshaji wa mashirika ya umma, maelekezo ya Rais Samia yatekelezwa. Ni yale mageuzi makubwa katika uendeshaji wa mashirika ya taasisi za umma. Mashirika ya umma 16 kuunganishwa na kuwa 4 kufutwa ili yaweze kujiendesha. Serikali yafafanua kwa kuwa hakuna mtumishi atakayepoteza ajira yake baada ya mabadiliko hayo. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mchengerwa akemea ubabaishaji ujenzi wa stendi ya mabasi Kagera. Mchengerwa akemea ubabaishaji ujenzi wa stendi ya mabasi Kagera. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Kikwete aipongeza NIT kwa kuanzisha wataalamu kwenye weledi sekta ya usafirishaji, huku Majaliwa amwakilisha Rais Samia uapisho wa rais mteule wa Madagascar.
Wamachinga wakabidhi msaada kwa waathirika wa mafuriko Hanang. Katika ukurasa wa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya wanyonge mikononi mwangu, sasa naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha au ikiwaonesha baadhi ya watendaji wa serikali, na habari hii inaandika maafa Hanang, serikali ya kusanya bilioni 4.75 ya misaada. Msemaji mkuu wa serikali apongeza juhudi za wadau kujitokeza na kuweza kusaidia waathirika, asema serikali inaendelea na kazi hiyo ya kurudisha hali ya awali katika maeneo makubwa ambayo yaliweza kupatwa na mafuriko. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa wa pili, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia habari nyingine naandika kata nufaika taasisi mashirika ya umma maeneo yafutwa, kurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri Mkuu Majaliwa amwakilisha Rais Samia uapisho wa Rais Roger Mdani huko Madagascar, huku Mchengerwa awa mbogo kwa watakaotolewa ubabaishaji ujenzi wa stendi Kagera. Serikali yajibu zoezi la kuwahamisha Wamasai Loliondo. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Mwanahabari mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira Mtanzania, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni waziri wa mambo ya ndani na nje, na habari hii inaandika NIDA RITA zaunganishwa kuwa taasisi moja. NIDA na RITA zaunganishwa kuwa taasisi moja. Ni baada ya serikali kuweza kuunganisha na kuvunja mashirika. Shirika la elimu Kibaha lavunjwa, hospitali ya Tumbi ya rejea wizarani, mashirika manne yafutwa. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Dira Mtanzania. Gazeti la Dira Mtanzania linaandika naibu waziri Kapinga awataka viongozi vijiji, vitongoji na kata kuhamisha watu kuweka umeme majumbani, wamiliki wa vituo binafsi kuwapitisha bima afya kwa wote. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania mikononi mwangu, sasa naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha au ikimuonesha yule yule ambaye ni waziri wa mambo ya nje, ofisi ya rais na utumishi wa umma. Na habari hii inaandika msikitiko wa ufanisi mashirika ya umma 16 unganishwa, manne yafutwa katika Katila asema watumishi ajira zao ziko salama. Ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mchengerwa asimamisha mganga mkuu wa mkoa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. 3,000 wahama Ngorongoro. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yatenga bilioni 13 kuimarisha magereza. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kotini kwa kuweza kusababisha TRA ya hasara bilioni 1.67 na UN yaipongeza Tanzania kuweza kurejesha amani DRC Congo. Waajiriwa wasiowasilisha michango kubanwa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inaandika neema hatua kwa askari magereza, neema hatua kwa askari magereza, Rais Samia alivyotekeleza mageuzi katika sekta ya afya. Na habari nyingine inaandika furaha ya rejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wachumi waanika faida za MCC kuchangua Tanzania, na Shemsha mwenyekiti wa CCM anayechochea maendeleo. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yataja sababu za kuweza kuzigharamia kuziunganisha RITA na NIDA. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru kweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo nimeweza kuandikwa Na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili ya Tanzania yetu fahari ya Mtanzania. Kuna habari picha hapa inamuonesha huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inaandika Majaliwa atua Madagascar kumwakilisha Rais Samia katika uapisho wa Roger leo. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shilingi bilioni 48 za kutekeleza miradi ya maji Pangani, Kwala na Kigamboni. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku habari nyingine inaandika zaidi ya bilioni 13 kuendeleza miradi ya jeshi la magereza. Serikali yasema ni ununuzi wa magari, ujenzi na uendeshaji wa jeshi hilo. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. ACTL taasisi ya Ruge za kukubaliana kuwezesha wanawake na vijana. Simba imerudi kwa kishindo ligi kuu Tanzania bara. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Idadi ya majeruhi kupungua Hanang, mpaka sasa waliosalia ni 14 tu, na shilingi bilioni 4 kutekeleza miradi ya maji Pangani, Kilwa pamoja na Kigamboni. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe unayo nafasi ya kuendelea kutusapoti kwa kuweza kusubscribe channel hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Asante na kwaheri.